J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Sifa za viwanja hivi: vimepimwa na kuchongwa barabara zinazopitika nyakati zote na huduma za kijamii zote zinapatikana. Wahi sasa kupata viwanja kwa bei nafuu sana, square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Malipo kidogo kidogo, unaanza asilimia 25, zilizobaki unamalizia ndani ya miezi 6, na tunashughulikia kupata hati yako kwa haraka. Fika ofisini kwetu jengo la Mwisongo Complex, mkabala na gereza kuu, Morogoro mjini. Wasiliana nasi kwa simu namba 0753605885 au 0717170791. Timiza ndoto zako na Land Cover Treasure Company Limited.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton Makibode Sabur Mashine, niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo. Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa, sakata kubwa la kimichezo ambalo linaendelea ni kati ya Prince Dube dhidi ya Azam Football Club na Young Africans ambao wanahusishwa huenda Prince Dube akahamia mitaa ya Jangwani. Sasa mambo yamekuwa mengi zaidi. Tumeona baada ya Prince Dube kuweza kupeleka barua kuweza kuvunjiwa mkataba kwa uongozi wa Azam Football Club, lakini pia tumeona Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba wamchangie Prince Dube, Yanga wamchangie Prince Dube ili aweze kuvunja mkataba. Wanafanya kama ambavyo wadau wa soka waliweza kumchangia Feitoto kwenda kasi kwenye sakata la Feitoto na Young Africans. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Jemedari Saidi ameweza kumjibu Haji Sunday Manara na kuweza kumpinga vilivyo kwa namna ambavyo anahamasisha Young Africans waweze kumchangia Prince Dube ili aweze kuvunja mkataba. Ameweza kuscreenshot post ya Haji Sunday Manara ambayo alipost jana na akaandika: Haji Sunday Manara milioni 10, Engineer Hersi milioni 10, Peter Kabwengo milioni 8, Mzee Kaligo milioni 7, Uncle Big milioni 10, Omar Kimosa milioni 12, Abedi Mvuma milioni 20, wako wengi kina Arafat Haji milioni 9 9, lakini pia Mayere milioni 2. Akaweza kuandika wananchi waweze kumchangia Prince Dube. Jemedari akaandika, nachelewa kusema huu ni msimamo wa Yanga Sports Club, huyu mjinga apuuzwe. Yani anamaanisha Haji Manara aweze kupuuzwa. Nimesoma hili andiko la mfanyakazi wa Young Africans Sports Club ambaye amefungiwa na TFF kutoshiriki shughuli zozote za soka kwa miaka miwili. Kwa sasa hivi sio mwanafamilia wa soka. Limenishangaza na nimefikia hatua ya kuamini kwamba huu sio msimamo wa klabu ya Young Africans kwa sababu zifuatazo. A. Yanga kuanzia kamati ya utendaji ambacho ndio kikao cha pili kwa ukubwa baada ya mkutano mkuu mpaka secretariat wanafahamu kwamba Prince Dube ni mchezaji wa Azam Football Club mwenye mkataba hai wa miaka 2 na miezi 6 mpaka sasa. Kama taasisi wanalazimika kuheshimu mkataba wa mchezaji na klabu yake. Hawawezi kuthubutu kumrubuni mchezaji wa namna hii kuvunja mkataba na klabu yake nje na taratibu za kanuni. Wanajua makosa kwa mujibu wa TFF, CAF na FIFA. Hata kama wanatamani hawawezi kuja hadharani na kuanzisha kampeni ya kipuuzi kama hii. Najua mjinga anaweza kujificha kwa Faisal Salum kwamba naye alianzisha michango tofauti. Ni kwamba michango ya Faisal aliomba michango yeye kama mchezaji kwa Watanzania. Hakuna mahala popote Azam FC walitoka hadharani kusema lolote kuhusu Fei, iwe viongozi au wafanyakazi, kwa kuwa walikuwa wanajua na kuheshimu mkataba wake ndani ya Young Africans. B. Sababu ya pili inayonifanya kuamini hii siyo akili ya Yanga na wala hii si jambo halina baraka kwa uongozi Na kitendo cha huyu Kalikonji kutoa video akiponda Pacome Day, ambalo kimsingi lilikuwa ni jambo la taasisi ambalo lilipatia michakato ya kubadilika, wakaamua kulifanyia kazi. Unapokuja kulidharau na kuliponda, manake wewe na taasisi hiyo hamsomi ukurasa mmoja, hata kama ni mfanyakazi wao uliyefungiwa. Umma unapaswa kumpuuza huyu jamaa na wanayanga wampuuze pia, kwa kuwa hiki anachokifanya ni kwa maslahi yake mwenyewe na sio maslahi ya klabu yao. Mbaya zaidi, anajaribu kuchonganisha na mamlaka ya Azam Football Club kwa kujaribu kumsajili mchezaji kinyume na taratibu. Kuna mechi ya Azam versus Yanga inakuja, alafu unakuja na huu upuuzi, unaiweka wapi Yanga na huyo mchezaji kuelekea hiyo mechi? Anajaribu kumshawishi wachezaji wa timu pinzani kuelekea hiyo mechi, nadhani hajui hata athari yake. Yanga mpuuzeni huyu, anapingana na viongozi wenu kwa maslahi yake binafsi. Bin Kazumari, the voice of the voices, ameweza kuandika hivyo Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka kutoka EFM. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, na unaweza kutoa ujumbe wako mfupi kwa namna ambavyo umeguswa na hii taarifa. Je, ni sahihi Haji Sunday Manara kuweza kuendesha kampeni ya Young Africans kuweza kumchangia Prince Dube kuweza kuvunja mkataba wake? Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.